Kaitika simuoni
Jirani.
Imekuwaje kwani? Yaani nyewe kule tumesikia mijengo
Jordan. Njoo mwanangu.
kule mbali ni
Kule mbali na mbali na
Ah. Hapa kwani mna muda gani?
Toka tuna wiki sasa.
Ah, ndio kwanza mnaagiza vitu.
Eh.
Ah, kwa vitu kwa mlikuwa mmekaa nini ndio vitu mnavihamisha sasa hivi?
Ndio vitu tunahamisha sio hata mafundi wako.
Ah, wafunga DSTV. Umeona leo wamewaletea maji wamewekea. Sasa. Kwa hapa mmelipia kwa muda gani?
Nilipia mwaka.
Malomboso.
Kwa hiyo mnachukua kodi kule afu mnakuja
Niambie mzee mbea.
Swai.
mnalipa huku kodi pia.
Bado kule tujapangisha.
Hamjaanza.
Mbona kule tunasikia kama vile mme nani kabisa.
Hatujaanza mpango.
Mmeachana napo?
Eh.
Au wewe ulisikiaje?
Tumeachana hapo
Nyumba zetu tunaziachaje sasa?
Mkubwa na wanaye yani.
Bwana tunaachaje sana kati kodi wenyewe wametulipia wao.
Ah, kodi hiyo mlipia wapi?
Kila kitu.
Lakini aliyekuja kusaini sio nani Fela. Fela alimwagiza mtu aje kusaini eh?
Ah, kusaini nyumba lazima usaini watu wanaokaa kwenye nyumba.
Kusaini mkataba wa nyumba.
Tumeshinda tumesaini.
Kwamba eh.
Kusaini nyumba hawezi akasaini mtu ambaye akae kwenye nyumba.
hawezi kusaini mkubwa na kati akae
Ah.
Kwenye nyumba unaokaa yeye kasaini mtu mwingine.
yeye.
Ah ah.
Eh, lazima usaini wanaokaa kwenye nyumba.
Okay.
Ah, ndo maana.
Simu yako ichukue. Ndio maana
Kwa hiyo sio kwamba
Alafu na yeye labda yuko busy na maudiwani nini.
Kumbe unajua.
huenda ikawa hivyo.
Eh?
Kumbe unajua diwani
Sasa mambo kazi gani kafanya jamani?
Si ya kike hayo. Hapa mavazi ya kike.
Lakini mbona inaposemekana kwamba mmetofautiana na Fela, ni issue gani ambayo inaendelea?
Jamani tulitofautianaje na bosi wetu wakati analipa hadi kodi? Ndio maana nyinyi mnaitwa Shilawadu kwa sababu mambo yenu.
Kweli sisi kuja kupata
Ah, sisi tunakuja kuhakikisha.
Hamna bwana.
nani, sababu tulivyosikia tu kwamba mmetofautiana naye ndio mara ghafla mmetafuta.
Uongo hatujajua.
Basi msubiri maana anakuja ujue.
Hapo anakuja sasa hivi.
Eh, msubiri.
Oyo itakuwa safi
Itakuwa
Itakuwa vizuri sana.
sana.
vizuri zaidi. Haiwezekani mtu gombana.
Maana zimeanza kuenea enea, unajua kwamba oh
Hamna watu wana yani kitu ambacho kipo ni kudisi kwamba kwa nini tumetoka kule? Kwa nini tumehama Temeke? Kwa nini tumehamia Tabata? Kumbe sisi katika hata wewe yani kubadilisha mazingira ipo katika maisha ya kawaida.
tumebadilisha upepo. Toka tumetoka
Sasa watu walikuwa wanatarajia tutasema bwana sisi tunahama sasa hivi tunahamia maeneo ya Tabata. Hamna, viongozi wenyewe ndio wameamua hivi. Kwamba sasa hivi bwana huku Temeke tokeni hamia Tabata. Nyumba zenu zile hamwezi kuwa
Tangia zamani mlikuwa mnakaa Temeke.
ya maisha yetu yote
sisi tulikuwa tunakaa Temeke. Alafu ukitaka kuamini kwamba sisi yani hata sielewi unajua bado nini kipo.
Ah, okay.
Sasa Tanzania.
Laiti ungekuwa unajua labda kila mtu anakaa kwake. Yaani huyu yupo kwake, usijui wapi, labda Aslay yupo Magomeni, mimi nipo Kinondoni, Beka yupo wapi nini. Hata wewe ungeingiwa na wasiwasi. Mbona hivi? Lakini tumetoka pamoja, tumekuja hapa pamoja. Na mkubwa na
Ah, inawezekana wote pamoja mmeamua ni ile kwamba wote bwana mwe mna sauti moja kwamba bwana sisi tunataka haki yetu chini
Chini ya kiongozi
haki ya nini?
yake.
nini?
hapana, unajua
Sasa hivi kuna watu pia, kuna baadhi ya wadau ambao ni wapenzi sana wa nyimbo zenu. Wanasema hata mzunguko wa kazi zenu umekuwa ni mdogo. Yaani kama vile YAMOTO Band umepotea fulani hivi. Yaani kama hamsikiki. Kwa hiyo sasa ndio hicho pia kitu ambacho sisi kinatupa wasiwasi.
Unajua?
Sawa, it's fine.
Hati za nyumba mmepewa kwani?
Yeah, tayari tunazo.
Kila kitu.
Ah, kwa kila mtu ana yake.
Kila mtu anayo kwake.
Kabisa.
Mnazo hapa?
Ah, sasa hizi ndani hatuwezi kuwa nazo. Unajua sisi ndo tunahamisha vitu.
Hata kopi.
So, yaani wewe mwenyewe ukiingia ingia ndani basi uone.
Wewe mwenyewe ukiingia ndani unaonaje?
Yaani unajua kabisa hao ndo wanahamisha vitu. Ukija kuangalia hata ukutani taa hazijakamilika.
Alafu
Taa zimeisha hapo. Bado hapo taa, bado hapo taa, pale bado taa.
Sasa kwa nini mjachagua nyumba yenye swimming pool?
Kwa nini sasa? Kwani sisi tunataka kuogelea?
Unajua hii nyumba haina swimming pool lakini gharama yake kubwa.
Ah.
Kwa mwaka tunalipa milioni 14 hapa.
Milioni 14 kwa mwaka.
14. Sasa tungetaka nyumba yenye swimming pool, tungelipa milioni 20 hapa.
Ndio hivyo yani, aminini hivyo. Hivyo hivyo.
Iko wapi milioni 20 tunazitoa wapi?
Okay. Kwa hiyo hata wasichana wa kazi ambao walikuwa wanawasaidia kule nini mabeki tatu wote watahamia huko. Au mlikuwa hamjawahi kuwa na mabeki
Sisi tulikuwa hatuna wasichana wa kazi.
Sisi hatuna mabegi tatu.
tatu?
Sisi hatuna kama beki tatu.
Kuna dada, kuna sister unamuona yule ni nani huyo? Shemela.
Shemela
Wapi?
Ah, Shemela. Unamuona hapa mtoto anambembeleza
Umeona?
jana ulikuwa na mtoto pia.
anamuingiza ndani.
Wapi umemuona?
Mtoto wako anakaa hapa.
Mtoto umeingia naye jana ulikuwa umebeba.
Umemuona wapi?
Asubuhi na mbona ananili kabisa ushahidi tunao kama tumemuona.
Wapi?
Tumewafuatilia sasa hivi muda kama wa siku ya 4. Kwa hata leo ngoja tu.
Oh.
Eh.
Haki yenu kutufuatilia maana si ndo kazi zenu.
Ndio.
Afu nyewe ni watu wakubwa.
Safi.
Kumbe unaelewa.
Si ndo mnaishi kutokana na mambo hayo.
Ndio shirika la wambea duniani.
Safi sana.
Shilawadu.
Tunataka tuwaletea hata hivyo ubuyu wetu muonje, sema ndo moja kati ya sababu pia kuja kuwatembelea na vile vile kujua issue ya Fela.
Shilawadu. Okay. I say.
Kwa Fela alivyoonyesha ile nyumba nyingine ambayo amesema ati kuna mtu anafikiria kumpa atampa nani? Nyie mnavyohisi.
Sasa mtafute mkubwa mwenyewe.
Sasa hayo ni maswali ya Fela.
Ah, sawa, hata nyinyi wenyewe inawezekana mnajua.
Kwa nini msinge au nyewe kwa nini msingependekeza Bibi Cheka apewe?
Hata mkicheka.
Bibi Cheka anajengewa na ana nyumba.
Kajengewa sio najengewa.
Na ana nyumba.
Mcheka kajengewa imeisha, anaishi kwake sasa hivi.
Ah.
Anaishi kwake.
Au tumjenge nyumba ya pili.
Ah, sila labda ile iliyobaki.
Hamna, Bibi Cheka ana nyumba bwana.
Okay.
Shilawadu leo kidogo wrong time.
Au ndio ile basi mtukodishe sie ile ofisi ile.
Leo kidogo mmechovya leo. Shirika la Ombea limepotea njia leo.
Ofisi ya ubuyu wetu mtamu. Zile za nani zile? Za beki.
Sasa tumeingia mule mule yani.
Hamna.
Sasa tumezindua wote nyumba jamani.
Kwa kuzindua nyumba sawa.
Wamehamia milioni 14 sio kitu kidogo.
Sio kitu kidogo kweli, ni muda mrefu.
Milioni 14 ukigawa mara 4 kwa hawa members wa 4 na kwa ngapi?
Milioni 4 4.
Si uzuri, unajua kuna
Kituo kizima kinahamia huku cha Mkubwa na Wanae.
Inapungua.
hapana, huko tunakaa sisi.
Ya Moto Bendi.
Na lakini mnakaa huku nyie na familia.
Kwani mlivyosikia habari mmeambiwa kituo kizima kimehama?
Naam?
Mmeambiwa kituo kimehama?
Si tunauliza tu.
Ndio maana tumekwambia tupo sisi.
Sababu naona nyumba kubwa sana.
Hamna, tupo wenyewe.
Ni hizi ni nyumba mbili kwenye nyumba moja. Kuna nyumba ile lakini wamechukua kote.
Yeah.
Wamechukua kote. Kwa hiyo mmehamia kuna familia zenu, watoto wenu, si wote mna watoto kasoro mmoja.
Hatujahamia sisi na familia zetu.
Hamna, tumemuona mtoto wa Slay tumemuona na hata leo yupo mtoto
Jana seka mbeba beba sana. Hata leo asubuhi.
Wewe umeanza.
yupo ndani sasa hivi. Huyo mtoto si unajua mtu anachelewa kulia ndani. Atakapoanguka.
Hatari.
Wadu.
Sema mmetisha sana.
Huyu ndo mtu wa kushuti umbea.
Yeah.
Na huyu producer wetu.
Siku utayatimba utakutana na ndazimu kamera utaichukia.
Au wengine pia ni members wa nani?
Nani?
YAMOTO Band.
Hao wote wanetu washikaji zetu. Wao unawafahamu wale wasanii wa salamu wanaelewa.
Wasalamu.
Watakuwaje kupafahamu tunapokaa.
Kwa hiyo issue ambayo inaendelea kwa hiyo yani mmeshatatua issue yenu na Fela au ndo nakuja?
Sisi hatuna issue na Fela babu, vipi?
Unajua kwa kifupi nyinyi hamjaelewa.
Ila
Sisi hatuna tatizo na mkubwa. Sisi mkubwa meneja wetu, mkurugenzi wetu. Tuko naye sawa, hatuna tatizo naye hata kidogo.
Au lakini kulikuwa kuna mkwaruzano ambao ulitokea kidogo.
Kulikuwa hamna mkwaruzo hata kidogo, yani hamna mkwaruzo. Ndio maana wako ngona mkwaruzo labda basi itaonekana kagombana hadi na watu wa salamu.
Hivyo nyie mnaona mkozo sababu sisi tumehamia huku au ndio mnasema mkozo?
No, yani kuna agent wa Shilawadu ambaye ametupa info kwamba bwana
Ametupa info.
Sasa muulizeni vizuri wa ajenti.
YAMOTO Bendi na Mkubwa Fella wana
Basi labda
Mwambie ajenti bwana, kumbe kule umepotea bwana.
mvutano. Ndio maana nani Mkubwa Fella akaamua kuonesha nyumba faster ili nyie mkija kulalamika ionekane kwamba mna tamaa.
Kafeli wewe.
Yaani ndio picha ambayo imejengwa. Na ukiangalia kweli nyumba kweli tumeziona tena exclusive faster tu Clouds TV zikaruka.
tuna tamaa.
Umeona? Alafu baada ya hapo ikasema ndio kama hivyo kanazungumzia kuhusu mzunguko wa ngoma zao kwenye media tofauti tofauti.
Awali niliwaambiaje?
Ukiangalia kweli kuna ukimya fulani.
Hiyo ni kazi yenu, unajua ndio kazi yenu ambayo mnaifanya na hiki ni kipindi chenu.
Yeah. Sisi kazi yetu Mbeya sio kuzungusha nyimbo.
Si ndio umbea yenyewe.
Okay, yeah.
Lakini mtu alowaletea habari kawaletea tofauti.
Okay, sawa.
Sisi tumehamishwa Temeke, hatujahama Mkubwa na Wanawe. Au paka niongelee hapa bwana, sisi tumehama Temeke, hatujahamishwa Mkubwa na Wanawe.
Majirani wanasema kwamba ndio.
Majirani wanasemaje?
Majirani wanasema kwamba usiku mnapiga kelele, mnakuwa mnaimba kwa sauti nini?
Hapana, kwa sababu wao watu ambao kila siku wanatusupport.
Aga sababu mimi sasa jirani yetu. Labda wewe ndo unasema hivi.
Sema labda majirani itakuwa hapendi sauti
Majirani wa wapi huku tulipohamia huku?
Kwa
Huku hata bado kazi hizo hatujaanza.
Mbona tujaanza?
Lakini
usiku mnapiga sana kelele.
Ah, waongo bana.
Sasa bora wangesema mchana usiku baa hiyo hapo kuna bonge la muziki kila siku hapo. Kwa hiyo usiku hapigi kelele
Duli kila siku si anashinda hapo.
Kwa bora nyie kuliko hao.
Si hatupigi
Sasa kwanza lini tumekaa? Nakwambia hata ndo kwanza hata wiki yenyewe haijakamilika tangia tumekaa. Huyo jirani tena atakuwa shida watu.
Shilawadu iko long time hiyo. Hapo part 2 sijui part 1.
Mjumbe nyumba kumi hapo katuambia.
Nasema mjumbe. Sasa mjumbe waambie yeye akaje asije kutuambia si wenyewe tunaishi hapa.
Ajenti wenu leo kachovya.
Mna mziki mnene?
Hatuna. Yaani sisi hatujahamisha chochote.
Yaani mna sound kubwa.
Wana magitaa tu, wana mavyombo vyombo ya muziki.
Sudi, sisi hatujahamisha chochote.
Gitaa nimeliona.
Tupo sisi tu.
Kwa kumbe ni sauti zenu na biti za mdomo.
Yeah man.
Beatbox.
Haya bwana, karibuni tena.
Basi bwana, neno la mwisho basi kwa mashabiki zenu.
Kweli. Hata wale ambao wanasema kwamba mmegombana na mkubwa. Maana msije mkakataa hapa mjagombana naye afu mwisho wa siku.
Hatujagombana na mkubwa bwana.
Mwisho wa siku ikaja.
Kwanza mwenyewe hata
Alafu vile vile mnabidi uje mpige hodi kwa wenyeji. Si ndo wenyeji wa huku. Basi ongeeni na wenyeji wenu kupitia kamera.
Ngoja sasa tunaongelea kwenye kamera. Eh bwana, hawa wambea wamulike basi na wale kidogo. Hawa wenye shirika lao la wambea, huyu mmoja sijui leo kaademu. Wamekuja huku kufuata sijui ndo umbea sijui nini. Kitu cha kwanza tunataka tuwatoe hofu mashabiki wetu. Hatujagombana na Mkubwa Fella. Maneno yanazungumzwa yapo, ila sisi tumehamishwa na viongozi wetu wa Mkubwa na Wanawe. Wametutoa Temeke, sasa hivi tumeishi Tabata. Hilo la kwanza. Kitu cha pili, msituone tupo kimya, kuna process ambazo zinaendelea taratibu taratibu. Tunawaahidi kabla ya mwezi wa 11 tunaletea audio na video mpya kali tu.
Aya, pigeni hodi kwa majirani zenu.
Tunawapigiaje wote?
Ambieni bwana tuko Kimanga hapa, kwa mkisikia lolote kelele nini sound mjue ndugu zenu.
Bwana tupo Kimanga hapa. Chochote mnachosikia tupo hapa, lakini si hatuna kelele kama baa jirani yetu hapa. Kwa sababu wenyewe usiku tunaendaga pale kidogo kuna mambo fulani. Kuna karaoke pale watu wanaimba makofi kila siku. Sasa kama majirani zetu mnatuchukia kwa kelele, tusameheni bure.
kwanza kelele gani tulipiga? Alafu nawe shida watu sisi.
Aje kupiga.
Karibuni bwana. Siku nyingine mtoe bwana, lete hiyo kamera. Siku nyingine mkiwa mnakuja mtoe taarifa tuwapikie mle hivi mnapokuja bwana.
Alafu umechelewa hapa.
Mnazingua kama hivi. Mje vizuri tule safi.
Kuondoka kitu hatari.
Alafu sikia, Sudi.
Alafu leo ukija usivae nguo hizo. Mulike huyu. Akiwa anakuja asivae nguo hizi bwana.
Umesahau kitu moja bwana, huyu jamaa unaomba tutambulishe huyu
Vaa tu nguo zako za kawaida.
Jamani.
jamaa.
Huyu bouncer.
Ah, ndo bouncer bwana, jamaa kiwembe huyu tunaona pale kila kipita mtoto wa kike lazima asimamishe.
Yeah. Wanapita tu watoto wa kike wanaingia ndani.
Wewe huyu kiwembe vibaya mno.
Hapo anawaingiza ndani.
Anakuamaliza Tabata. Sasa wengine naonaga wanaingia ndani, tunakucheba bro, sema mdogo mdogo. Tumalizie dada zetu Tabata jamani.
Sema kwa mimi ninavyoona bado mnahitaji usimamizi kwa ajili ya mambo ya kwichikwichi.